Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa Brother Rama hapa, na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kumfanyia usafi na kumfanyia usafi wake wa mwili na usafi wa mazingira hapa ndani kwake. Lakini nilipokuja hapa akaniambia hebu naomba hicho kisaidizi changu, sidhani sijui anataka mwenyewe asimame. Uncle Rama, shikamoo. Unataka usimame mwenyewe? Hebu simama hivi tuone basi. Nataka asimame mwenyewe, maana nimwambia nataka nikutoe nje, akasema hebu nigie kisaidizi changu. Nikaona barabara nataka asimame yeye mwenyewe. Yaani Brother Rama jamani, anahitajika tu mazoezi basi. Yaani mtu kutembea anaweza akatembea kabisa, lakini ni mazoezi tu. Kama unaona hivi amesimama mwenyewe mara moja. Hakutaka hata kufanywa kupiga eti kusema nishikeni yake, lakini wapi. Amesimama yeye mwenyewe hivi unaona. Yaani Brother Rama anahitaji tu mazoezi ya kutosha, mazoezi mazuri basi. Mtu akumzingatia mazoezi basi. Yaani Uncle Rama huyu mwezi tu anatembea. Unaona kama hapo. Yes. Anapiga hatua mwenyewe. Ndio. Ndio. Na mimi na hakika hapa leo anatoka mpaka nje. Twende. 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 Twende mpaka nje. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemwona Brother Rama akiwa anatoka ndani. Ye mwenyewe tu alinyanyuka pale akaniambia niletee kishikizi changu niweze kusimama, akampa, akasimama mwenyewe tena mara moja tu. Akaja hapa akatoka nje, akatoka mpaka ndani kabisa, akashuka hapa, na mnamuona wakati anakaa hakusikitika wala kuugulia maumivu aina yote yale. Yote kwa yote tuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kwa maombi kwa juu yake, kumwombea dua mbalimbali. Matumaini yetu yatakuwa ni makubwa sana kwa Brother Rama katika masuala yake ya huduma yake ya afya, lakini kwa sasa hivi kama tumeona ametoka mwenyewe kabisa. Hapa kinachotakiwa ni kwa Brother Rama ni mazoezi tu ya kutosha na kufanyiwa sana usafi wa mwili, kwa sababu hatakuwa hata yule mtu ambaye anakuja kumfanyia usafi akiwa kabla hajamuogesha au anataka kufanya kwake, atakuwa anatoka zake hapa nje, anamweka hapa nje. Akishatoka kumweka hapa nje anamrudisha, akitaka kuondoka anamrudisha ndani. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kwa Brother Rama kutoka kila siku na kurudi kutoka. Ipo siku naye atazoea, anaweza akaenda hata kule barazani akakaa mara moja akafanya mambo yake hivyo akarudi tena ndani. Lakini kama akiwa msafi anaweza akatoka akaenda sehemu yoyote, akiwa msafi wa mwili, akiwa usafi wa nguo pia anaweza akatoka akaenda barazani. Lakini kwa hali kama hii hawezi akatoka akaenda barazani akiwa na hali kama hii. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kwa ajili ya kumsupport brother yetu hapa, na leo tumekuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kumfanyia usafi wake wa mwili, na usafi wake pia ndani kwake kule anapokaa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport kaka yetu Brother Rama. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Asalamu.
Mzima lakini?
Mzima.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi watoto wamekuja?
Hamna hata mmoja.
Hamna. Vipi leo naona umetoka nje?
Hivi ni tangia siku ilivyokutoa nje hapo ukakaa na bibi mpaka leo hujatoka?
Sijatoka nje, nilikuwa natoka tena leo toka siku ile.
Unatoka leo. Kwa nini ulipokuja hapo kwa sababu nigie kisaidizi changu? Kuna roho gani ilikusukuma ukataka kisaidizi?
Nilikuwa naona kipindi kirefu sijatoka nje. Sasa nikaona kichukua hichi kidogo nijaribu hapa.
Kutoka nacho nje.
Kutoka nacho nje kama nitafanikiwa ndio nitashukuru, na Mwenyezi Mungu anisaidia, nimefanikiwa, nimeshukuru.
Umeshukuru. Na naona umetoka leo hata bila kulalamika chochote.
Utafanyaje? Siku nyingine za nyuma nilikuwa na miguu inanisumbua sana, lakini hata sasa hivi inanisumbua, lakini ndo najitahidi hivyo hivyo, nitafanyaje? Na mimi ndo mgonjwa.
Lakini ulivyonyanyuka hakuna viungo vyote kuuma wala nini.
Viungo miguu haikuniuma na wake nilikuwa nikinyanyuka sana mishipa inanivuta sana. Labda sijui katika kurudi ndo nafikiria pale nitajaribu leo kama nitaweza kupanda bila kusikia maumivu, nitashukuru.
Lakini kama ukiweza kupanda hapa bila kusikia maumivu, basi naomba kila siku unatoka, unatembea hivi, unatembea hivi, unarudi, sawa? Unamuita tu yule anko wako yule.
Na mimi ndo lengo langu, yani ningekuwa naweza kama nikitoka kule ndani nikija nje na kurudi ndani naweza kupanda mwenyewe pale kurudi ndani. Ningekuwa kila siku nafanya mazoezi mwenyewe hapa, natoka zangu na nazunguka hapa narudi zangu ndani.
Unamuita tu yule anko wako yule.
Lakini sasa nafikiriaga hapo jinsi ya kupanda kuingia ndani.
Kupanda hapa
Najua kutoka kule naweza nikajitahidi nikateremka hapo nikaja mpaka huko. Sasa hapa nikageuza niseme nirudi ndani, ndo nafikiriaga pale katika kupandisha kwenda ndani.
Kwenda ndani.
Kwa sababu nikishindwa pale mtu akunipeleka hamna.
Hamna.
Naona.
I see.
Lakini kama nitafanikiwa leo nikijaribu pale kufanikiwa nimepanda mwenyewe, basi itakuwa hili ndio mwendelezo wangu kila siku.
Unatoka bwana, unafanya mwenyewe.
Natoka asubuhi kuja kupunga upepo huku kidogo, afu baadaye narudi ndani.
Unazako ndani. Sasa hakuna shida. Haya bwana, tulikuja kwa ajili ya lengo moja tu, kwa ajili ya kufanyia usafi na kufanya usafi pia ndani. Tukimaliza hapa basi tutaondoka. Lakini kuna mtu ambaye alituambia tutafute mtu kwa sababu ya kukufanyia wewe usafi, kuja kukufulia, kuja kukuogesha. Kila baada ya siku mbili au siku moja anakuja hapa na kufanyia hivyo usafi, sawa?
Sawa, mimi nitashukuru vile vile.
Kwa hiyo jiandae, kuna mtu atakuja kwa ajili ya kufanyia tu usafi, kukufulia na kila kitu, sawa?
Basi hakuna tatizo. Ila tena shida nyingine nini? Ile godoro langu bwana limekuwa chapati.
Kwa chapati
Ile nikilala linaweka shimo kabisa afu halirudi juu.
alirudi.
Kwa hiyo nakuwa naumia sana mbavu.
Kitanda chako ni ngapi kwa ngapi kile?
Futi 5 kwa 6.
5 kwa 6. Basi sawa, hebu ngoja tu jamani, mmemsikia Brother Rama anasema hapa godoro lake limekuwa chapati kabisa. Kwa hiyo tukiwezesha jamani, kama mtu ambaye ananiwezesha, kuna bwana Fabi kanunue godoro hili. Ni kitanda chake ni 5 kwa 6, kanunua godoro 5 kwa 6, nitaenda kumnunulia Brother Rama, nitamletea godoro lake jipya hapa aweze kulala sehemu nzuri. Godoro lake linabonyea linabonyea. Basi hakuna shida, tuombe tu Mungu. Mimi naamini hapa, naamini kwa leo nikisharusha kipindi tutapata hela ya godoro, sawa?
Sawa. Sasa mimi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie. Watu wanizidi kunisaidia.
Kusaidia. Tutaleta godoro lingine jipya, sawa?
Basi hamna tabu, sababu sasa hivi mpaka mbavu zinaniuma ujue.
Naomba usikate tamaa. Nauma kukulalia godoro chaga
Nika shimo pale ninapolala wewe ukienda kuangalia utaenda kuliona bonge la shimo.
kuna shimo
Yaani godoro lile shaku si godoro aina gani lile. Alirudi juu.
Limeshaisha lile, limechakaa la muda.
Eka shimo. Kwa hiyo mbavu yangu la na muda mrefu.
Na muda gani ile? Muda mrefu
Lina muda mrefu sana.
Basi itakuwa ndio hivyo. Basi tatizo itakuwa ni hilo. Kutokana na huo muda wake wote mrefu ndio maana limeweka nani hivyo, sawa? Basi ngoja sisi tuanze hapa. Leo nitapunguza nywele, nimekuja na ile nani mashine yako. Nitapunguza nywele. Sijui leo nikiondoka niache huku huku.
Sasa ukiacha kule atachaji nani? Watu wa kuchaji hamna huko. Watu wa kuchaji.
Nisi wa mtu akuchaje? Kwa niondoke nayo. Basi hakuna shida, nitaondoka nayo leo. Mtazamaji wa DTV, ngoja tuendelee hapa kwa ajili ya kumweka usafi brother yetu Rama. Tukimaliza vitu vingine tutawaonesheni na kupitia DTV, msitoke, tuko hapa leo mpaka tutakapomaliza kila kitu tutawaonesheni.
Da, mimi ninavyoendaga saluni kuninyoa, ninavyonyoaga ndevu waga naangalia anavyoninyoaje. Anko, jinsi ninavyonyoa hivi sasa nikafungua saluni kabisa.
Sio kwa tumezoea.
Umeona damu anavyonipondia? Anko Rama, umeona damu anavyonipondia sasa?
Yaani kila ukinyoa, kila tukija akikunyoa tu, akiweka kule comment hizo. Sasa Fabi ndio umenyoaje hivyo?
Ila leo brother Rama, huwezi kuamini leo nimekunyoa vizuri. Mtazamaji wa DTV, baada ya kumaliza kumnyoa brother Rama, sasa hivi tunakuja hapa usafi wa kwenye kitanda chake hiki. Neshe mswaki wake, tunatoa kidogo hii shuka ambayo
Sasa ungetoa vitu kwanza.
Ngoja amevutia hapa wote.
Zoge kule kabisa. Weka kwenye nani?
Beti za Tiger kumbe bado zipo.
Hapo unajua tumezinunua siku nyingi hizo. Au ni nyingine bro?
Nini beti?
Eh.
Hizo zingine hizo. Nazo hizo hapo zinaona zimeshakufa zote, unaweka hizo, unasikiliza zikina nini, natoa naweka tena hizo hapo
Ah.
Anko, hii umeona nguo hii? Unajua kwa nini? Uvundo.
Eh?
Hii umeona hii? Mvuke nani, yani unyevu unyevu. Ukizidi nguo inakuwa hivi. Sasa inaenda kuoza hii.
Hapo juu hapo unaona kuna vujisha hapo.
Juu kuna vuja kabati?
Eh, huko sehemu hiyo unavuja huko miguu.
Juu ya bati.
Eh.
Sasa hii nguo inaendelea kuharibika. Hebu ngoja tuweke kwanza hapa tuone kama itakuwa nzuri. Unyevu unyevu unaharibu. Umeona hii?
Sasa unaona maji yanatoka juu yanaweza kuwa.
Sasa utakuwa unalala anko, unalala na nani? Utakuwa unalala na nani? Na maji sasa.
Yaani ile shuka zote ni aya. Yaani inavuja sehemu hiyo bora inavuja miguuni na kichwani.
Hauna foronya nyingine?
Kuna nyingine kama hiyo ipo, iko humo kwenye nani, kwenye box.
Ni safi.
Eh.
Kwa hiyo tuitoe.
Eh.
Nikija nitakuletea mto, sawa?
Eh, letea mto mwingine bwana.
Mto eh?
Eh.
Kija nitakuletea.
Sina mto wala nini sasa hivi. Mto wenyewe sio mto, sio lolote kabisa, hivyo hivyo.
Ile kwa safi.
Hii chafu eh.
Hiyo bado fresh.
Kuivaa?
Sijaivaa ila itoka siku ile nilivyoivua nimeweka hapo, sijaivaa mpaka leo.
Hizi ndio ulisema ndogo?
Ah, hizo wewe ziache tena basi, ishanunuliwa hizo. Shavalika tu hizo. Sio kwa sababu sasa hivi sijaanza tena nani mwenyewe ndio maana kwa sijivaa. Lakini ningekuwa kama na mwenyewe naoga nini? Waga nazivaa hizo.
Tena imechanika.
Sasa hii nini yako hii?
Ndio imechanika.
Jenga tu hiyo bwana, unaona? Ngoja angalia, unaona mimi naona ninaami kama mbwa tu humo ndani.
Tinjenga.
Unalala kama mbwa?
Sasa tunaona uchafu kama huo unaangalia ni.
Hiyo ya kutupa hiyo.
Yaani mimi nasubiria tu Mungu anichukue. Lakini nalala kama mbwa.
Unaona godoro alikuwa anazungumzia Rama. Fabi. Unaona godoro alikuwa anazungumzia Rama.
Jamani, hili ndio godoro alikuwa anazungumzia Rama, lakini kama unaona hapa mimi nikishika nashika chaga kabisa. Yaani hiyo.
Nimeangalia hilo nikilalia hilo natumia mpaka kichwani.
Yaani hii chaga kabisa. Ndio Rama analalamika anaumia.
Chapati.
Chapati kabisa eh. Ngoja basi tuweke kwa muda. Alafu tutajua.
Ligeuze basi labda kidogo naweza.
Nigeuze.
Eh,
Kidogo naweza lika.
Labda kidogo niende nalo.
Ugumu unaweza ukaongezeka.
Huku miguuni nikikaa kichwani pia.
Huku miguuni ingekaa kichwani?
Eh.
Haya.
Unaligeuza juu chini.
Ukwe.
Hapo ligeuza sasa juu chini.
Haya, ngoja basi.
Hivyo ulipeleka ndio sawa.
Sawa, ngoja niweke nani? Alafu niligeuze juu chini sasa.
Kidogo naweza kama si kidogo unafuu. Nanuka kama mbuzi, yani humu hamna kitu kilichokuwa kizuri.
Si hivi eh?
Hizo shuka zijaloa?
Eh?
Hizo shuka zilizokuwa nazo hazijaloa hizo?
Hizi hazijaloa hizo.
Hizo shuka? Hapo kunavuja bwana, sehemu hiyo inavuja sehemu ngaa, kuna sehemu hapo kama nne hapo inavuja. Yaani huko ukinyesha mvua yule na najikunja hapo kama kambale hapo. Kuna sehemu hapo naloa tu hapo miguuni, hapo katikati ya tumbo langu hapo kuna sehemu inadondosha maji.
Kote kuna loana.
Huko mwisho huko.
Hiyo chafu hiyo.
Yaani kinyesha mvua mpaka aishe tu wakati haraka ule mvua.
Chafu.
Kwa yale mamvua yalikuwa yananyesha amekusumbua sana. Do, pole sana.
Yaani kinyesha mvua huko miguuni, kichwani, katikati yako ya godoro kote maji yanadondoka. Tena maji ya nguvu kabisa.
Taflan. Jana tumemaliza kumuogesha Brother Rama hapo, lakini kama unavyomuona sasa hivi anasimama, anaweza kuingia tu ndani ye mwenyewe hapo. Tuangalie, maana aliniambia akipata uwezekano wa kupanda hapa tu itakuwa ni vizuri kwake kwa ajili ya kuwa anatoka mwenyewe na anarudi mwenyewe ndani. Kwa hiyo yote kwa yote tulishukuru wale wote ambao waendelea kusupport. Kama unaona wakati niko namnyoa Brother Rama, niko namnyoa vizuri tu. Sasa hivi anasimama mwenyewe hapo, aweze kusimama, aweze kuingia ndani kwa ajili ya kuosha mwili wake. Tuweze kumuogesha aoge vizuri. Kwa na uwezekano wa kitu chochote ambacho kinaweza kutazibia hapa, tukaziba tukamuogesha, ingekuwa ni vizuri, lakini hatuna uwezo huo. Hao Brother Rama, leo ukaoge chooni, ukakae pale chooni,
Chooni itakuwa siwezi.
Utakuwa uweze? Nataka uende kule chooni ukae kwenye kiti uogee kule, usioge ndani. Hebu tuende tujaribu hapa, tuone kama utaweza kupanda. Tuone hapa kama brother ataweza kupanda, kwa sababu aliniambia akiweza kupanda hapa tu basi atakuwa na uwezo wa kutoka yeye mwenyewe kila siku. Lakini ni heri hata hatua zake kidogo zimechangamka, si kama zamani. Kinaamini akishapata msaidizi, mtu ambaye anaweza kila siku kumsimamia, anatoka anatembea, anatoka anatembea, naamini hata mwezi amalizi anko huyu atakuwa tayari kashaanza kutembea yeye mwenyewe. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema, yeye ndo anamfanikisha kuendelea kupiga hatua hizi. Lakini hapo sikii maumivu yote
Maumivu nasikia kwa mbali.
kwa mbali?
Maumivu nasikia. Sema hivyo tena. Najitahidi tutafanya.
Hebu tuangalie hapo tuone kama utaweza kupanda
Mungu langu kubwa sana
hapo. Taona, tuangalia. Nyua. Ehe. Nyua na hapo. Yes. Ehe. Naamini hapo utapita hapo. Twende. Ehe. Jamani, Tumwangalie Brother Rama hapa atapita. Yaani akipita tu hapa basi kesho utamkuta yuko hapa nje pia. Nyanyua mguu kwa nguvu, nyanyua mguu wa kulia, sema bismillah. Twende. Ehe.
Nyanyua. Nyanyua, nyanyua, usikate tamaa. Yaani nyanyua, sema mimi naweza. Nyanyua. Nyanyua, ndio, ndio. Ehe. Yes. Ehe. Sawa, sogeza kidogo, saidizi mbele kidogo. Ehe. Okay, twende. Nyanyue, jinyanyue hapo. Jinyanyue. Yes, twende. Ndio, twende. Twende, usikate tamaa. We amua, mimi naamua kupita hapa, napita. Yaani kwa uwezo wa Mungu hapo napita. Pita. Nyanyua, nyanyua mguu, nyanyua kabisa. Yes. Ndio. Ndio, huyo umenyanyuka. Hapo umepita. Mungu mkubwa. Kila kitu kinaenda na nia anko. Yaani kila kitu kinaenda na nini? Na nia. Ukiweka nia hii utanania hivyo. Anakalia stuli waga. Kwenye koga, kwenye koga anakaliaga stuli. Na hii iko. Stuli eti iko wapi brother Rama?
Ngoja apite afu upite ili aje nani.
Umo ndani eh? Tutaiangalia basi humo ndani. Sasa umeona brother Rama? Hapa usipakatie tamaa, hapa unapita. Yaani hapa unapita, usipakatie tamaa kabisa. Na mimi na hakika hapa utapita.
Ona leo nijitahidi kidogo, Mungu atasaidia.
Umeona eh? Amini tu kwenye Mungu. Mungu ndio yeye muweza wa mambo yote. Utakachoamini yeye ndo anakufanyia jambo hilo. Stuli haipo, sijui nani kaichukua stuli yako.
Stuli. Stuli iko huko ndani, haijatoka huko. Hii hapo umeweka kwenye nani?
Hii hapa.
Yangu wewe.
Basi na.
Kaa baba.
Hapo hapo kaa. Geuka hapo, kae hapo vizuri tu. Yes, hivyo hivyo utaweza tu. Mimi naamini kwa kila jambo utaweza. Kila jambo hatua, si ndio? Kila jambo ni hatua, kidogo kidogo. Wewe unaona hapo ulivyonyanyua mguu, uliamini mwenyewe?
Sijaamini kabisa kama nitanyanyua mguu pale
Ukuamini kama utanyanyua hapo. Sasa umeona.
Umenivuta lakini nikajitahidi.
Ukajitahidi.
Kona hapa hata nikivuta umevuta au nikilegeza tu hapa nitarudi chini.
Utarudi chini. Ngoja nikuwekee stuli vizuri. Haya.
Hapa si ndo naoga.
Nani ka okay sawa.
Taratibu ka, taratibu. Taratibu ka. Hapo vipi?
Hapa bwana kidogo alhamdulillah.
Unaona hapo kidogo ulivyotoka umeingia, umeona eh?
Na maungo kidogo sasa hivi nayasikia.
Nini?
Maungo yangu sasa hivi nayasikia joto.
Joto eh? Sasa unaona ukifanya kila siku hivi. Unatoka kufanya hivyo, alafu unaoga.
Sawa.
Ukioga unapumzika kidogo. Jioni unafanya hivyo.
Sawa sawa.
Yaani ingekuwa kila siku unapata mtu ambaye anakufanyia kila siku, naamini tu hapa mwezi tu hapa tayari tunatembea.
Yaani mtu kunisimamia kusema kama bali nikishatoka nje wakati kurudi ndani tu ningekuwa nanijitahidi kukaa kunisubiri. Kama nikishindwa na bwana ninyanyue kidogo mguu wangu, ananyanyua mguu napandishia juu.
Kidogo unaingia
Lakini peke yangu naogopa, najua nikishindwa pale mguu kupandisha itakuwaje?
Mtihani.
Naweza nikadondoka. Lakini nikiwa na mtu yuko karibu pale, hata kitaka kuanguka ananidaka. Na
Ngoja basi tukuandae hapa imradi uweze kuoga, ubadilishe nguo na sisi tuendelee na mambo mengine kwa sababu tuko na watu wengi ambao tunawafuata sasa hivi, sawa? Mnaona nguo ya Brother Rama hii. Hii imetoka mwilini. Umeona nguo ilivyo hivi, imekuwa chafu hii.
uchafu unanata kama gundi nanata kabisa mwili.
Umeona?
Unanuka.
Nguo chafu kama nini, umeona? Jamani. Binadamu haya. Hizi anko hizi sasa usizivae tena hizi.
Mpaka zifuliwe.
Hizi umeona hizi?
Hizo mpaka
Anko usizivae tena hizi.
hizo mpaka waje kufua hizo.
Sio kufua tu. Taziondoa mimi kabisa zisifuliwe hizi. Takununulia nyingine, sawa?
Nguo hizi nilivaa sasa hivi.
Hizo zovua sasa hivi?
Hizo ukifua zinakuwa fresh.
No, nitanunua nyingine. Sawa? Wewe usijamii nikikwambia nanunua sinanunua kweli. Mimi nishakudanganyaga.
Labda shida ilikuwa wapi?
Ah, namwagia kwanza maji. Ah, furahia kwanza maji.
Changa. Alhamdulillah. Bali nani hiyo ilo maji pale?
Lipi?
Ile nani?
Ah, jitoe.
Ile la pale chini?
Ni nini?
Ile.
Ah, ile hailoi.
Maiki. Maiki yetu?
Sio maiki yani.
Hichi kidude hichi hakiloi.
Ah, kiloi.
Mpaka sabuni kichwani kwanza kwa sababu au utanani hivyo.
Ngoja nimpake kwanza.
Una nini na brush ili nywele ziishe hivi. Blaza mwenyewe unaweza ukaoga? Kwa mfano mtu akiwepo unaweza ukaoga mwenyewe, kwambia basi nifungie mlango ukaoga mwenyewe.
Nasema ningepata nguvu hizo ningeshukuru. Hizo kwa mwenyewe. Ningeshukuru sana kwa sababu hapa mimi tatizo ni juu mikono tu na miguu hii ndio inania. Lakini ingekuwa kama hii mikono hainisumbui sumbui wakati mwingine kuganda hivi. Nilikuwa nakoga mwenyewe hapo. Kaa tu nachomwambia mtu achote maji ananiwekea hapo. Nakuja kidole changu nakaa hapa. Nakoga hapa, maliza nakuja nasafisha tu kuyatoa nje maji basi. Naomba hii mikono tu kwanza nianze kupata nguvu. Hii mikono tu inakuwa inaganda kama kipindi cha mara ya kwanza sasa hivi. Lakini ingekuwa kama
Zile dawa kwa sababu hazitumiki, hauna tena.
Ikija kuachia kidogo mikono ataoga mwenyewe. Taoga. Taoga, yani hiyo Mungu namuomba anisaidie sana mikono hii kidogo iache ile kuganda hii.
Itaacha.
Ikiacha tu ile basi, mimi maji naoga. Tashindwa tu kusimama kitu kama hapa kwenye stuli na kaa kama hii. Nachukua maji najimwagia najisugua hapo kidogo natoka zangu naenda kukaa kitandani.
Itaacha tu. Ah, nikikumwagia unaji. Kwa masikio kwa jisafisha.
Koga maji ya baridi.
Basi.
Jimwagie kuanzia utosini mpaka chini kwanza.
Ningekuwa mimi mikono inaweza tu hapa.
Weka tu sabuni huko sababu tushamaliza.
Weka tu chini.
Ningejiogea mwenyewe.
Ah, ngoja iweke hapo juu.
Hapo kuna vitu vingi, weka tu chini.
Ah, weka tu hapo hapo. Weka hapo yeye hapo. Ah, shika. Mtazamaji wa DTV, tayari tushamaliza kumwogesha Anko Rama hapa. Kama unaona tulikuwa tunamwogesha, tulikuwa tunapiga piga stori mbili tatu, yote tu katika kuendelea kwenye kufanya huduma yetu ya kijamii. Lakini pia nimeongea na mambo mengi na Brother Rama hapa, na pia baada ya kuoga tamuuliza yeye mwenyewe anajisikiaje hapo baada ya kuoga. Brother Rama?
Hapa najisikia kidogo mwepesi.
Mwepesi?
Kwa sababu nilipata maji kidogo leo.
Mwili kidogo umepata nuru.
Umepata nuru. Sasa ina maana hapo ukiwa unaoga kila siku, si ndio? La.
Ndio hivyo, lakini sasa ndo mtu wa kuniogesha hakuna, na mimi mwenyewe ndo kuoga bado sijaweza. Lakini kama naweza mwenyewe siku Mwenyezi Mungu akijalia, nakuwa najiogesha mwenyewe asubuhi hapa najimwagia maji basi.
Na nywele nazo zilikuwa chafu, uliziona?
Sasa nitafanyaje? Sina mtu wa kunisaidia zaidi ya nyinyi mnaokujaga.
Ilikuwa inatoka mpaka vumbi.
Kosa kunisaidia nyinyi basi, lakini watu wa kunisaidia wengine hakuna.
Hakuna.
Ni zaidi ya nyinyi na hao wanaonitolea saidia saidia kidogo senti napata ugali, ndio watu ambao wanaonipa kampani na mimi napata kidogo usafi na nini. Lakini kwa familia sina.
I see. Haya bwana. Lengo letu kubwa haswa tumeliona godoro lako. Na ulikuwa unasema hapa kuhusu godoro, na mimi wakati natandika nimeliona hapa godoro. Sawa eh?
Sawa.
Ehe, kwa ina maana hapa cha kwanza inabidi tununue godoro lingine, sawa eh?
Sawa.
Ehe, kuwaambia watu wanaokusupport waweze kusupport godoro.
Ndio hivyo, naomba wanichangie changie ili nipate godoro lingine, kwa sababu ili hapa lishakwisha, nikilala linabonyea afu halinyanyuki kuja juu. Kwa hiyo inagusa mpaka ile chaga, mimi naumia sana mbavu. Naona, na nikinyanyuka pale ninapolala panaweka shimo kabisa. Alafu godoro halirudi juu tena, nikirudi naingia tena pale pale kwenye shimo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wawe na imani hiyo, wanitafutie kidogo senti, wanirushie rushie, mwenye moyo, mwenye shilingi 100, shilingi 200, anichangie changie ili patikane na mimi nikile nipate godoro lingine ili nisaidie. Godoro langu 5 kwa 6 hichi kitanda changu. Kwa nikipata godoro 5 kwa 6 hapa ambalo kwa kidogo liko juu, na mimi kidogo nitakuwa napata nafuu fulani, kwa sababu mpaka mbavu sasa hivi zinaniuma.
Nakuuma.
Kwa sababu
Naona mbu wanang'ata mpaka sasa hivi. Naona kila sana kuta kwenye neti. Si ndani kuna mbu.
kuna mbu wengi humu ndani. Mbu wa kutafuna hawana usiku wala mchana wala asubuhi wala yani muda wote humu mbu wapo.
Wala mchana. Wao wanatafuna tu.
Ndio maana nakaga sana kwenye neti humu.
Haya bwana.
Kwa hiyo mimi na
Sasa Brother Rama, soma hiki kitabu kimeandikwaje hiki? Hiki.
Qur'ani
Kimeandikwaje? Soma hapa juu.
sijui.
Hujui kusoma? Brother Rama, hujui kusoma?
Kiswahili hapo au huoni?
Sijui.
Kiswahili kimeandikwa hapa hapa.
Sielewi.
Wewe basi hujasoma shule?
Shule sijasoma mimi.
Shule hujasoma? Si nikuletee kitabu hiki. Hapa kumeandikwa Sara. Sala.
Yani hichi si cha Qur'ani.
Kimeandikwa Kiswahili sasa.
Yani niwe nasoma kujifundisha kuswali. Tampata mtu atakuwa ananifundisha.
Una maana hata hapa neno hujalielewa hapa ilivyoandika.
Naona tampata mtu atanifundisha.
Kiarabu unaweza kusoma?
Kiarabu nimesoma kidogo.
Kidogo.
Oh,
Sasa Kiswahili uweze hujapata nafaa kusoma.
Kiarabu nimesoma kidogo.
Kiarabu umesoma. Basi hiki kitabu bwana nilikununulia kwa sababu ya sala. Yaani ujifundishe nini? Sala. Umeelewa eh? Kama unaona hapa mlango huu wa kwanza unakufundisha jinsi ya kufanya ibada. Yaani muda huu wanko, umeona Brother Rama, hakuna malaika hao, hakuna mtu yote atakayeshuka atakwambia muabudu Mungu wako. Umeelewa? Huu ndio muda mzuri wa kumrudia Mungu na kumuomba. Usichoke kumuomba nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anafanya yote haya. Umeelewa? Sasa hivi mwenye nguvu ya mwisho kukuinua ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa utaombaje ili aweze kukunyanyua? Cha kwanza ni kufanya sala. Umeelewa? Ndio maana nikakuletea hiki kitabu jinsi gani ya kukufundisha jinsi ya kuswali.
Kusali.
Umeelewa? Ukikaa hapa, swali hapa hapa. Humu kuna kufundisha jinsi ya kuomba dua, zimeandikwa humu ndani. Kuna maana unajifundisha jinsi ya kuomba dua ukiwa unasoma. Kwa muda ambao unakaa hapa ndani ni muda wa kusoma hiki kitabu. Naamini ukikazania
Yupo hao jamaa si wanasoma Qur'ani hapo chumba cha pili hicho. Wanajua atanifundisha yule dada. Asoma Qur'ani mumewe, wale watoto wake yule atanifundisha.
watakufundisha. Basi hiki kitabu nikununulia kwa ajili yako wewe cha sala hiki.
Atanifundisha, nitasoma hapa, nitasoma, nitajifunza kujua.
ila kuna maneno mengine mafupi mafupi haya ni ya kumwomba Mungu, ukiyashika vizuri I say yanakuwa ni mazuri. Kwa ushawahi kuna nini kusikia dua moja ile, Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ushawahi kusikia hiyo? Wewe unaisoma soma. Au ile laisa laha min dunillahi kashifa. Hiyo hapo.
Laisa laha min duni lai min duni
Min dunillahi kashifa.
Lahi kashfa.
laisa laha min duni lai kashfa.
Laisa laha min dunillahi kashifa.
Laisa ilhali.
Laisa laha
Laisa laha
Laisa laha
min dunillahi
min
min
kashifa.
duni lai kashifa.
dun lahi kashfa.
Laisa laha
Laisa laha.
laisa laha min duni lai kashifa.
Laisa laha min dun lahi kashfa.
Hiyo hapo ukizisoma hizo zinakuwa kama dhikri za kwako, au zile subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kama hii nyingine ya kuna hii nyingine tena hapa, nazisoma sala zote hapa
Angalia subhanallah, si unajua kusoma subhanallah.
Subhanallah.
Tasbih yako si ulikuwa nayo?
Hiyo ishapotea.
Ngoja. Tasbih shilingi ngapi? Kwa shilingi 500 si 1000. Tutaenda kununua. Wewe unakuwa nazo mwenyewe, huna, umetulia hivi, unapiga subhanallah subhanallah mara nyingi tu.
ukitulia tu
Alafu unakuja
Unaona tu
Ehe.
alhamdulillah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar, hizo. Yaani we kama wimbo wako vile. Badala kuwa na badala ya kufikiria mambo mengine, kuwa na stress na nini, hizo hapo zinakuwa kama wimbo wako vile.
Sawa.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar.
Fanya vizuri. Kitabu niachie hichi, mimi nitasoma kila siku.
Hiki mimi nakuachia hapa, nimekufundisha.
Kwa sababu umesema unajua Kiarabu, humo mlipo, kwa sababu hicho kimeandikwa Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo sehemu za Kiarabu ndio hizo hizo utakuwa ukisoma hizo za Kiarabu.
Basi naomba ujitahidi basi kwenye sala, sawa?
Sawa.
Jitahidi sana, unafanya unaswali hapa ndani, hata kama umekaa unaswali, unamsujudia Mwenyezi Mungu wako, unamuomba Mwenyezi Mungu, hata kama hujui Kiarabu, omba hata kwa lugha yako yoyote. Mungu anasikia. Mungu anasikia kila aina ya lugha unaenda kumuomba nayo.
Sawa, sawa.
Sawa? We muombe kwa lugha yote, kaa muombe, ombe Mungu, naomba unisamee madhambi yangu yote, unifutie kila aina ya adhabu yote iliyoweka juu yangu.
Sawa, sawa. Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa? Kwa kikubwa hasa sasa hivi ni sala. Watu wengi wanatamani kukuona ukiwa unaswali. Hapa hapa nikuletea kanzu yako, si ndio? Naamini siku moja tutakuja kushikana, tutashika mkono, tutaenda Ijumaa kuswali pamoja, sawa?
Alafu nimeiona kwenye box hiyo.
Sawa.
Na hata siku moja unaenda msikitini hivi hivi na kuchechemea chechemea. Tunaenda hivi mpaka msikitini, unakaa bado unatafuta kiti, unatawaza, ukishamaliza kutawaza unakaa zako pale msikitini. Unatulia. Ijumaa ile unaenda mapema.
Ndio.
Ijumaa unakaa msikitini, baadaye hivyo unakuja sasa kurudi. Kama ukisema umechoka, sasa kuna misikiti ya karibu hapa. Ukisema umechoka, nachukua hata bajaji na kupakia inakuleta mpaka hapa nyumbani. Umeelewa?
Msikiti upo kwa kiwanjani pale.
Pale kiwanjani. Basi hakuna shida.
Ipo miwili pale.
Basi tutachukua bajaji kwa sasa inapitia hivi na kuja kule. Inakuacha pale kiwanjani. Unaswali Ijumaa, ukimaliza Ijumaa unaenda zako nyumbani, si ndio?
Sawa.
Haya bwana, mtazamaji wa TV?
Umesikia Fabi? Bazalama siku akiwa anatembea, kuna mtu mmoja wa DTV aliwahi kusema kwamba mimi nitamchangia mahali aoe.
Alisema atakuchangia. Kwani ukishapata nafuu kabisa utaoa, utatafuta mke wako mwenyewe kukaa naye, si ndio?
Mwenyezi Mungu akinijalia ndio ninachoomba hicho. Yaani mimi namuomba Mungu kila siku hapa nisaidie nipone nipate kutembea tu, nitoke nje na mimi niwe natembea.
Upone.
Niwe mzima kama wenzangu. Siku niko ndani tu. Nje sitoki kwa tabu. Nasikia maumivu mwili. Sina raha aina yote na sina kansa. Da Mungu saidie. Kiumbe chako ninyanyue. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu usiku.
Basi atakunyanyua. Basi hakuna shida. Yaani ndugu zangu wa DTV hapa, nadhani nimeongea na Brother Rama hapa na nimeongea naye mambo mengi sana, nadhani mmemsikia kabisa. Na lengo kubwa sana la kuongea naye hapa ilikuwa ni mimi kumsisitiza katika masuala ya kufanya ibada. Nimemletea kitabu hapa cha sala, kama unaona Adamu alikuwa anamfundisha hapa, alikuwa anamfundisha dua moja hapa, alikuwa anamfundisha Adamu kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia yeye. Akawa anaitamka kila saa, na tutamletea tasbih kwa ajili ya kutaja majina ya Mwenyezi Mungu akiwa anakaa na ataja kila saa. Ni wakati mzuri sana yeye hapa sasa hivi Ramadhani kufanya ibada na kumkumbuka sana mja wake, kwa sababu msaada wa mwisho, daktari wa mwisho aliyebakia katika maisha yake ni Mwenyezi Mungu tu. Maana tumejaribu sehemu nyingi sana, Hatujakata tamaa, lakini naamini tukipata msaidizi hapa nyumbani na tukiweza kumfanikisha yeye kufanya ibada kila kitu, naamini hata mwezi atamaliza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza akasimama. Kwa kitu ambacho tulikiona leo kwa Rama, akanyanyuka mwenyewe, kaingia mwenyewe ndani, mmeona hiyo inatuvutia sisi, inatupa nguvu zaidi tuweze kumsupport Rama kwa kila kitu. Kwa hiyo yote ambaye anasema bwana, mimi nataka nimnunulie Ramadhani godoro, utanitafuta, namba zangu za simu ziko hapo chini, nipigie simu, utaniambia Fabi, nataka nimnunulie Ramadhani godoro. Nenda kamchukulie godoro, tamletea godoro aweze kulala sehemu nzuri kabisa. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Brother Rama, wewe ngoachie bana hata hela kula hapa. Hiyo utabadilisha hata mboga sasa.
Asante sana.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya. Mimi naishia hapa ya mtazamaji wa DTV. Endelea nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next time.